Wano mwe mutulengera baganda bange mwenna abaava.
Naaba mu ngalo, yambala masiki.
Kasi ya kuongezeka kwa vifo vinavyotokana na COVID-19 pamoja na idadi ya wanaogunduliwa kuwa na virusi vya corona nchini Uganda imewalazimu wananchi wenyewe kudhibiti ugonjwa huo kwa kuwashurutisha wenzao kufuata kanuni zilizowekwa.
Naaba mu ngalo, yambala masiki.
Hata hivyo, watu hawa wanakabiliwa na changamoto kutokana na baadhi kukaidi kunawa mikono na pia kuvalia barakoa ipasavyo.
Ntugula ebikozesebwa, sanitizer, amazzi, kunaaba mu ngalo, abantu bawaliriza okwambala masiki, lwakuba twagala kudda mu lockdown. Era twekozeemu omulimu n'amaanyi nga gavumenti tetuyambyeko, kuba ffe twagala omulimu gwaffe.
Obuzibu ensanga mu kunaaba abantu mu ngalo, abamu bagutwala ng'omuzannyo, abamu n'alabanga olw'okuba akumanyizizza amaaso, ate bwe kituuka ku bakyala abo nayagala anaaba akakono kamu bugalo bubiri bwati. Naye kati nze tewali ayinza kuyingira okuggyako ng'onaabye emikono ebiri.
Kanuni nyingine ambayo hata halmashauri ya mji wa Kampala imeshindwa kuhakikisha kwamba inafuatwa ni ile ya kuepusha misongamano. Hii inaleta hofu kuwa kasi ya maambukizi itaongezeka na kusababisha serikali kutangaza zuio lingine kwa usafiri wa umma pamoja na biashara.
I would say they should just enforce the measures put in place than now locking people down, because it's more dangerous. Already the other lockdown affected us so much, so if they put a lockdown, it will be worse.
Wafanyabiashara wanasisitiza kuwa wamewekeza vilivyo katika kununua vifaa vinavyohitajika kudhibiti kuenea kwa COVID-19. Wanatoa mwito kwa serikali kuzidisha juhudi za kuhamasisha wananchi kufahamu hatari za COVID-19 na kutii kanuni bila kusubiri kulazimishwa na polisi kuvaa barakoa na kunawa mikono.
Nimeona in some buses wananchi wameanza kukua hao wenyewe wanajaribu kuzuia hii. Ndio hiyo chenye tunataka kama security forces. Tunafaa kuwa hii mambo ya kusimamisha kusambaza kwa ugonjwa inakuwa ya sisi wote.
Katika mazingira ya kampeni za uchaguzi, wanasiasa wengi wakiwemo mawaziri wamekiuka kanuni za mikusanyiko ya watu. Hili ndilo inadaiwa linasababisha baadhi ya wananchi kutofuata kanuni hizo.